Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, church used to be the place of hope, and till now still watu wengi wakiwa na issue ama wakiwa na ngori ingine bigi, the only option yenye huwa wako nayo wanga wanakimbilia kwa church. But again, modern churches zimeturn into something else whereby people who do wrong ama people who are exposed wanaenda kwa church in the name of worshiping God. So inafanya a lot of people again waanze ku question the kind of leadership we have right now in churches, tukiongelea about pastors, bishops and priests also. A lot of things zinaendelea kwa modern churches zenye haziko right, and most of the people wamechukulia church kama biashara, of which majority of churches zenye ziko kwa urban areas ama cities kama Nairobi, Mombasa, most of the churches ni biashara tu inaendelea. So after the story of Marion Naipei could trend for some days, the lady opted kwenda kwa kanisa ya Pastor Kanyari whereby she can receive salvation, aanze kupreach God, and even Pastor Kanyari alimake akuwe kama young pastor. So a lot of people walishangaa sana the way this lady Marion Naipei alikuwa ako dressed akigawa pesa kwa church, whereby alikuwa ana help the Pastor Kanyari kugawa pesa kwa watu wenye hawajiwezi kwa church. So she was helping the pastor kugawa hizo do, but the dress yenye alikuwa amevaa ilikuwa so revealing to the extent that everyone alikuwa ana notice, cause alikuwa amevaa dress yenye imemshika, and we know that church ni place ingine holy sana. Bible pia inatuambia njoo venye uko, then God atakubless ama God atakuchukua venye uko. But some things pia sisi binadamu wanga tuna tempt God, cause huyu dem amekuwa akitrend sana for the wrong things, and after turning to God still anavaa the dresses ama anavaa nguo zenye ziko still zina reveal. So a lot of people wana question sana kama huyu dem ameokoka in real sense ama tu ni story za jaba ama ni kipindi tu wanapiga na Pastor Kanyari. Remember Geoffrey Mosiria ndio alikuwa among the people wenye walikuwa wanatetea Marion time video zake zilikuwa zina trend all over kwa social media. Mosiria alikuwa among the first people wenye walisimama na Marion bila kufanya research ama bila kufanya kitu yote. So DJ Shiti alitoa song akidiss Geoffrey Mosiria kwa kusema kuwa wanga anarukia kwa kila kitu yenye haifai, kila kitu yenye inafaa maybe research ama kitu haimuhusu, wanga anarukia tu, anaanza stories zenye hakuna. So the aim of the song ilikuwa tu ni kufanya Geoffrey Mosiria astop kuingilia kila kitu na afocus na kazi yake ya Nairobi County, and everything will be alright. According to you, the salvation ama kuokoka kwa Marion Naipei, do you think ni right kuvaa hivyo kwa madhabahu ya God or ni kipindi tu wanapiga na Pastor Kanyari in the name of making money?